Asubuhi ya Ijumaa Julai 29 mwaka 1977, wakati wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa kwenye pilikapilika za kila siku, kijana kutoka mtaa wa Nkrumah nyumba namba 201 anajongea taratibu kutoka nyumbani kwake kuelekea maeneo ya mjini kati alikokuwa akifanya kazi. Bila kujua, nyuma yake kulikuwa na kikosi maalum kilichoundwa na vyombo vya ulinzi na usalama kwa lengo la kufuatilia nyenendo zake. Kila alipobandua mguu kijana huyu, makachero wa kikosi hicho nao walibandika mguu. Yaani ilikuwa ni bandika bandua. Kijana huyu anafika maeneo ya Posta Mpya. Badala ya kuelekea moja kwa moja ofisini kwake, anaingia ofisi za posta na kufungua sanduku la barua namba 3900. Punde si punde, kikundi cha makachero kilichokuwa kinamfuatilia kinamweka chini ya ulinzi na kumkamata. Wakati haya yanatokea, wakazi wa Dar es Salaam waliokuwa maeneo ya posta walipigwa na bumbuazi, hasa kuona msafara wa magari ya polisi na ving'ora ukifika eneo la tukio na kumchukua kijana huyo hadi kituo cha kati kilichopo karibu na stesheni. Kijana huyu si mwingine ni Juma Thomas Zangira, afisa usalama wa taifa anayetajwa kuwa na mafunzo ya juu ya ujasusi kutoka mataifa mbalimbali rafiki wa Tanzania. Zangira alifanya kazi kitengo cha kupambana na ujasusi, yani Counter Intelligence, kitengo maalum kilichokuwa na kazi ya kupambana na majasusi wa nchi za nje waliokuwa na lengo la kuipeleleza Tanzania. Ili kumwezesha kazi hii nyeti na nzito, Zangira akapewa kava ya kuwa afisa uhusiano wa hoteli ya Kilimanjaro, ikimwezesha kufuatilia mienendo ya wageni mbalimbali waliokuwa wanaitembelea Tanzania kwa wakati huo. Hoteli ya Kilimanjaro ilikuwa ndio hoteli kubwa zaidi nchini na ilipokea wageni kutoka nchi za nje. Katika kipindi hiki, Dar es Salaam ilikuwa ndio kitovu cha ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, na Tanzania ilikuwa ikiwapa hifadhi vikundi vingi vya wapigania uhuru wa Afrika. Mwaka 1977, miezi michache kabla ya Zangira kukamatwa, vyombo vya ulinzi na usalama vinavyohusika na ujasusi wa mawasiliano vilibaini kuwepo kwa sanduku la barua lililokuwa likipokea barua kutoka nje ya nchi mara kwa mara. Barua hizo zilitoka kwa mtu aliyefahamika kama John Wilson kutoka Uingereza, mwenye anwani iliyosoma Parkside Dare Hills, Calne, Wales. Wanausalama walibaini kuwa sanduku hilo la barua lenye namba 3900 halikuwa la taasisi ya serikali, kampuni au ubalozi, lakini lilipokea barua mara kwa mara. Kuna kanuni moja inapendelewa kutumiwa zaidi na wanausalama duniani kote. Inasema, tilia shaka kila kitu. Ndivyo ilivyokuwa kwenye sanduku hili la barua. Wanausalama walitilia shaka sanduku hili na kuamua kwenda mbele zaidi. Walipochunguza zaidi, waligundua hata aina ya bahasha zilizotumwa zilikuwa zinafungwa kwa ufundi wa hali ya juu, hata kuwezesha kubainika endapo zingefunguliwa kabla ya kumfikia mhusika. Hii iliwapa shaka zaidi kupelekea kutaka kubaini ni nani amekuwa akitumia sanduku hilo. Vyombo vya usalama vikabaini sanduku hilo lilikuwa likitumiwa na mmoja wa maafisa wa idara ya usalama wa taifa ambaye utumishi wake haukuwa ukitiliwa shaka na wakuu wake. Lakini mashaka yakaja baada ya kubainika kuwa chaneli zake zote anazoripoti afisa huyo hazikutambua kama afisa huyo wa usalama alikuwa na mawasiliano na watu wa nje ya nchi. Maana kwa asili ya kazi yake ya kufuatilia na kukimbizana na majasusi waliokuwa wakiifuatilia Tanzania, ingewezekana kwake yeye kuwa na mawasiliano na watu wa nje ya nchi. Kikaundwa kikosi maalum kitakachohusisha maofisa wa vyombo vya ulinzi na usalama wenye uaminifu wa hali ya juu kufuatilia mienendo ya Juma Thomas Zangira. Simu iliita ghorofa ya juu ya kituo cha polisi cha Kati, ambako yalikuwa makao makuu ya upelelezi wa makosa ya jinai kanda ya Dar es Salaam.
Simu hiyo ikamtaka ACP Leonard Makoye aliyekuwa mpelelezi wa makosa ya jinai kutoa afisa wake mmoja wa upelelezi wa makosa ya jinai ili ajumuishwe na maofisa kutoka vyombo vingine vya usalama kwa ajili ya operesheni maalumu. ACP Makoye akapeleka jina la Detective Sergeant Abdallah Msika. Huyu ndiye Kamanda Msika ambaye baadaye alikuja kuwa RPC wa mikoa mbalimbali na msemaji wa jeshi la polisi mwaka 2008. Sababu kubwa ya operesheni hii kuhitaji mtu kutoka polisi ilikuwa ni jeshi la polisi ndio walikuwa na mamlaka pekee ya kisheria kukamata. Ingeleta shida mahakamani kama maofisa wa usalama wa taifa au kutoka vitengo vingine ndio wangemkamata. Abdallah Msika akawekwa kwenye timu ya kikosi hicho kama arresting officer. Hivi karibuni Msika aliweka wazi ushiriki wake katika operesheni hii kwenye mahojiano na moja ya chombo cha habari nchini, akisema maofisa wote wa kikosi maalum walitakiwa kula kiapo cha usiri na kutofanya jambo lolote ambalo lingepelekea operesheni hii kufeli. Msika akasema kuwa operesheni hiyo ilihusisha kumkamata mtu mwenye mafunzo ya hali ya juu ya usalama na kimapigano, naye alitakiwa kupigwa msasa baadhi ya mbinu za kujikinga endapo angeshambuliwa wakati wa ukamataji. Kikosi kikaanza kazi kikimfuatilia Zangira kila mahali alipokwenda. Akiwa kazini Kilimanjaro Hotel, makachero walimpiga jicho. Alipotoka kwenda maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kujivinjari, bado makachero alikuwa naye. Iwe kwa mguu au kwa usafiri, timu ndogo ya ufuatiliaji ilikuwa nyuma yake. Hata mahali alipokuwa akiishi mtaa wa Nkrumah, ghorofa ambalo liliwahi kuwa makao makuu ya wapigania uhuru wa Msumbiji yani Frelimo, napo paliwekwa watu wakipapiga jicho masaa 24. Kikosi hicho kikapewa amri ya kumkamata Zangira siku atakapoenda kufungua sanduku la posta 3900 kwa ajili ya kuchukua barua zake. Hivi ndivyo alivyokamatwa Zangira asubuhi ya Julai 29, 1977, eneo la Posta. Barua aliyoipokea wakati anakamatwa ilitoka kwa mtu yule yule aliyekuwa akimtumia barua hizo mara kwa mara. Barua ilikuwa na fedha yenye thamani ya shilingi 150 pamoja na maelezo ya kumtaka atoe taarifa mbalimbali zinazohusu mahusiano ya Tanzania na majirani zake. Upekuzi ukafanyika nyumbani kwake na ofisini kwake Kilimanjaro Hotel na kukamatwa barua 33 alizokuwa akizipokea toka mwaka 1971. Barua hizi zilitiliwa shaka kutokana na aina ya taarifa zilizokuwa zikiombwa kutolewa. Barua hizi zilitoka kwa Wilson na E. Sonikson zikienda kwa JT Wandron, jina kificho walilotumia badala ya JT Zangira. Barua hizi zilitumwa kati ya Novemba 29 mwaka 1971, Februari 18, 1972, Februari 29, 1972, Machi 11, 1972, Machi 25, 1972 na Aprili 12, 1972. Barua hizi zilionyesha Zangira alipokea shilingi 485. Barua zingine ni za Julai 29, 1974 hadi Machi 1977 ambazo alipokea pia shilingi 2960. Zangira akafunguliwa kesi ya ujasusi au kwa kimombo inafahamika kama espionage, yaani kutumika na adui au shirika la ujasusi la nje kupeleleza nchi yake. Taarifa za kesi hii zinatajwa kuwashtua sio tu Watanzania wa kawaida ambao hawakuwahi kusikia kesi kama hiyo ikimpata Mtanzania, bali hata aliyekuwa rais wa nchi wa wakati huo Mwalimu Julius Nyerere. Zangira akashtakiwa kwa makosa matatu katika Mahakama Kuu ya Tanzania Septemba 27, 1977. Makosa hayo ni kukusanya habari kwa lengo la kuharibu amani ya nchi, kutoa habari ambazo zingeweza kudhoofisha juhudi za Tanzania na vyama vya ukombozi kusini mwa Afrika ikiwemo ZANU, ZAPU, PAC, ANC na SWAPO, na kutoa habari zilizohatarisha umoja wa nchi huru za Afrika. Kesi hii dhidi ya Zangira ilikuwa ya aina yake.
Sio tu kwa sababu ilikuwa ndiyo kesi ya kwanza kwa Mtanzania kushtakiwa kwa makosa ya ujasusi, lakini pia namna ilivyoendeshwa, kwani mara kadhaa wanahabari na wasikilizaji walitakiwa kutoka nje kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 1970 kifungu cha 13A, pale ilipohitajika kutaja mambo nyeti ambayo yangepelekea majina ya maofisa vificho wa usalama kutambulika. Unaweza kujiuliza ilikuwaje mpaka majasusi wa nje wakaamua kutumia barua kuwasiliana na Zangira. Miaka hiyo barua ndiyo ilikuwa njia kuu ya mawasiliano ya mbali licha ya kuwepo kwa matumizi ya simu. Lakini inawezekana majasusi hao walijua hatari ya kutumia mawasiliano ya kielektroniki kama simu, ambapo wakati huo tayari mashirika mengi ya kijasusi ya nje yalijua kuwa Tanzania imefikia uwezo wa kunasa na kuingilia mawasiliano ya simu tangu miaka ya 1965, kama alivyoeleza mwanahistoria George Roberts katika kitabu chake cha Revolutionary State Making in Dar es Salaam. Mwaka 1967, vyombo vya habari viliripoti kuwekwa kizuizini kwa watu watatu kwa tuhuma za uchochezi. Zangira alikuwa miongoni mwa watu hawa watatu waliokamatwa. Kwa mujibu wa mwenendo mzima wa kesi hiyo, Zangira alijiunga na idara ya usalama wa taifa kabla ya mwaka 1967 na kisha kupata mafunzo mbalimbali ya hali ya juu ndani na nje ya nchi. Baada ya kuhitimu mafunzo yake, Zangira akawa anafanya kazi za counter intelligence, ambapo kwa wakati huo alipewa cover ya kufanya kazi katika kampuni ya kutembeza watalii ya Sabzali Tours and Safari ya Arusha. Katika kazi zake za kutembeza watalii, Zangira akapata safari ya kuwapeleka mbuga ya wanyama ya Mikumi. Hapo akakutana na mtu aliyetambulika kama Wiltshire. Mtalii huyu kwa mujibu wa Zangira alijitambulisha kama mwandishi wa habari. Hivyo akamtaka Zangira awe anamtumia habari mbalimbali zinazohusu Tanzania, huku akimwahidi malipo kidogo ya kazi hiyo. Lakini kwa mujibu wa Jamhuri wanasema Wilson alikuwa ni jasusi wa Rhodesia ya Kusini, iliyokuwa koloni la walowezi wa Uingereza ambayo kwa hivi sasa inatambulika kama Zimbabwe. Wilson alikuwa akitumia anwani ya Uingereza kama kificho, na barua zote alizotuma Zangira kwenda Uingereza zilipelekwa kwenye shirika la ujasusi la Rhodesia ya Kusini, waliokuwa wakipambana na wapigania uhuru wa ZANU na ZAPU wakiongozwa na Robert Mugabe na Joshua Nkomo. Pia Jamhuri ilibaini Zangira alisafiri nje ya nchi bila viongozi wake wa idara ya usalama wa taifa kufahamu. Julai 22, 1974 alienda Kenya na Aprili 7, 1976 alienda Malawi kukutana na watu waliohisiwa kuwa na uhusiano na Wilson na shirika la ujasusi la Rhodesia ya Kusini. Zangira alikana kufanya hayo kwa lengo la kuhujumu nchi, akishikilia msimamo kwamba alikuwa akitoa taarifa ambazo mwandishi yeyote wa habari angeweza kuziandika. Hata hivyo, baadhi ya maswali yaliyokuwepo katika barua hizo yalizua mashaka, ikiwemo yale yaliyotaka kufahamu idadi ya vikundi vya wapigania uhuru na mahali zilipo kambi za mafunzo. Barua nyingine zilimtaka kuanzisha urafiki na Brigedia Hashim Mbita aliyekuwa katibu mkuu wa Kamati ya Ukombozi ya Kusini mwa Afrika ikiwa na makao yake makuu jijini Dar es Salaam. Nyingine zikitaka kufahamu makamanda wa jeshi wa ndani na nje ya nchi wanaofundisha wapigania uhuru na kwa nini serikali ya Tanzania imeruhusu chama cha ukombozi wa Palestina kufungua ubalozi wake Dar es Salaam. Septemba 27, 1977, kesi ikaanza kuunguruma mahakamani, na kutokana na upekee wa kesi hii ilibidi Jaji Mkuu wa Tanzania Francis Nyalali na mwendesha mashtaka wa serikali DPP Meela wasimamie show badala ya kuachia mawakili wa kawaida wa serikali. Zangira alitetewa na wakili kutoka shirika la mawakili Tanzania aliyefahamika kama TL Mkude. Pamoja na Jaji Nyalali kujiridhisha kuwa mshtakiwa alitoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo polisi, Na hakukuwepo na utesaji wakati wa kuchukua maelezo kama alivyoeleza Zangira mwenyewe, Jaji Nyalali alikubali ombi la wakili wa utetezi Bwana Mkude la kukataa kutumia maelezo ya mshtakiwa ya kukiri aliyotoa polisi kwa sababu mbalimbali ikiwemo kutofuatwa kwa taratibu za kisheria. Baada ya vuta nikuvute za kesi hii, hatimaye Oktoba 5, 1977, Jaji Francis Nyalali alimkuta na hatia Zangira katika kosa la kwanza na la tatu, ambapo alimhukumu kwenda jela miaka 20. Hata hivyo, Zangira alikata rufaa na hatimaye Jumatatu ya Machi 20, 1978, rufaa yake chini ya Jaji Lugakingira, Kisanga na Samata ilitoa uamuzi wa kumpunguzia kifungo kutoka miaka 20 mpaka 12. Zangira alikuwa Mtanzania wa kwanza kushtakiwa kwa kosa la ujasusi, lakini kulikuwepo na raia wa kigeni nchini aliyeshtakiwa kwa kosa la ujasusi mnamo mwaka 1972. Raia huyu wa kigeni aliitwa Peter Claver. Alikamatwa jijini Dar es Salaam akichukua picha eneo la daraja la Selander. Maofisa wa vyombo vya ulinzi na usalama walimkamata Peter akiwa karibu na walipokuwa wataalamu wa milipuko waliokuwa wanategua mabomu yaliyokuwa bado hayajalipuka. Ilikuja kubainika kuwa Peter Claver aliingia nchini kwa kutumia hati za kusafiria zenye matatizo akitokea nchini Afrika ya Kusini iliyokuwa chini ya utawala wa kikaburu. Claver aliingia nchini na kujifanya mwandishi wa habari bila ya kuwa na vibali. Kesi ya Peter Claver ambayo ilikuwa chini ya hakimu Justice Mwakagendo ilikuwa maarufu kimataifa baada ya kugundulika licha ya kuishi Afrika ya Kusini alikuwa na uraia wa Uingereza. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa enzi za vita baridi, ambapo jiji la Dar es Salaam liligeuka kuwa uwanja wa vita vya kijasusi kutokana na kuwa kitovu cha shughuli za ukombozi kusini mwa Afrika. Endelea kufuatilia The Chanzo. Mimi ni Shafii Khamis.